Katika maisha tunayoishi, changamoto hazitawahi kuisha. Changamoto kwangu na kwako hazitakoma. Na ukikutana kuna mtu ni daktari, ni mganga, ni mchungaji, anakuambia ana uwezo wa kukufutia changamoto za maisha yako, huo ni uongo. Tunaishi katika ulimwengu ambao changamoto haziwezi kuisha. Na hii ndiyo habari ambayo watu wengi hawapendi kuisikia. Na nikwambie, sisi hapa kazi yetu kubwa ni kukutia nguvu ili namna ambavyo utakapopata changamoto uweze kujua namna gani ya kuhimili changamoto za maisha yako. Katika kitabu cha Marko kinaonyesha Yesu kama mtendaji. Na ninampenda Yesu wa kitabu cha Marko kwa sababu ni Yesu ambaye habwabwaji maneno, isipokuwa ni Yesu ambaye anatenda. Na huyu ndiyo Yesu ambaye mimi nampenda. Sio Yesu tu anayeongea habari za kale, lakini ni Yesu ambaye anatenda sasa. Na unajua Wakristo wengi hata tumekuwa tukiomba Mungu, unajua ulimtendea Ibrahimu, unajua ukamtendea Isaka, unajua ukamtendea Yakobo, lakini nikwambie tutoke hapo, tuanze kwanza sisi wenyewe kumuita huyu Mungu ili sisi ndio tukawe shuhuda, ili watu wengine wakamlifae huyu Mungu kwamba ametenda kupitia sisi. Marko katika sura ya 5 anaonyesha mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina. Biblia inamtema kwa jina lake kwamba aliitwa Yairo na cheo chake. Huyu mtu alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Leo alikuwa ni pasta. Leo alikuwa ni pasta, leo alikuwa ni mchungaji. Alikuwa ni mchungaji kama mchungaji wa Ushindi. Biblia inaanza kwa kusema huyu mtu alipata changamoto. Na huyu ni mtu mkubwa tena mkuu, lakini ana changamoto. Kwa habari ambayo yawezekana watu wengi hawaijui ni kwamba watu wengi maarufu ndio wana shida nyingi. Watu wengi maarufu katika nyanja mbalimbali, maarufu wa kiroho, maarufu huko mitaani, maarufu katika vyeo, maarufu katika uchumi, maarufu katika mambo mbalimbali, ndio wana changamoto nyingi. Lakini wengi wanakuwa na aibu ya umaarufu wao, wanakuwa wana aibu ya umaarufu wao. Hivi mimi ni kope, inakuwaje mimi ni kope? Hivi mimi nitasemaje nina changamoto ya familia? Kwa sababu we ndio mfundishaji wa masomo mazuri ya ndoa na familia. Hivi mimi nitasemaje habari ya kiroho wakati huo we ndio mwinjilisti mzuri wa kuhubiri watu wengine kutoka katika dhambi kwenda katika wokovu? Watu ambao ni mashuhuri na maarufu katika eneo fulani ndio huwa wana changamoto hizo. Hebu angalia Yairo, Biblia inasema pamoja na ukuu wake wote bado alikuwa ana matatizo. Na hii inanitia moyo, kumbe hata watu ambao kimsingi saa nyingine tunatamani maisha yao, kumbe saa nyingine wana matatizo. Na usije ukawahi kutamani maisha ya mtu. Kwa sababu kawaida watu wa mitandao, na leo uzuri ni sabato ya mitandao, kwenye mitandao huwa hatuposti picha mbaya, tunaposti picha, na ndio maana huwa tunapiga picha nyingi. Hata ubili likitoka vibaya utasema hilo, hebu hilo lifute. Maana yake nini? Ni maisha yanatuonyesha sehemu njema, watu wanaonyesha sehemu njema, na saa nyingine tunaweza tukawatamania wao. Unasema natamani nimpende Mungu kama fulani anavyompenda Mungu. Natamani niwe na amani na furaha kwenye ndoa kama ndoa ya fulani. Natamani niwe na magari mazuri kama ya fulani. Natamani niwe na majumba mazuri kama ya fulani. Kumbe huyo amekuonyesha vya nje, kwa sababu vya ndani alivyo navyo hawezi kukuonyesha. Na huenda wakiyaonyesha hayo watu watawacheka.
Watu watawadharau. Ndio maana niliwahi kuona kwenye nchi fulani hata rais hakuwahi kutangazwa kama ni mgonjwa, kwa sababu kuna notion kwamba watu wakuu hawana nini? Hawana matatizo. Lakini Biblia inasema huyu ambaye ni pasta alipatwa na tatizo, na hili tatizo sio la kwake, ni tatizo la binti yake. Kuna saa nyingine kama mzazi unaweza ukapata changamoto sio ya kwako ila ya mtoto. Unaweza ukapata changamoto sio ya kwako ila ya mwenzi wako. Unaweza ukapata changamoto sio ya kwako ila ya mfanyakazi wako, lakini hilo tatizo linakuhusu. Katikati ya hilo tatizo ambalo limetokea kwako, sio moja kwa moja la kwako, unafanya nini? Yairo, Biblia inasema pamoja na umaarufu wake, pamoja na umashuhuri wake, aliachilia akakimbia kwenda kwa Yesu. Tena Biblia inasema alienda kwa Yesu hadharani. Unajua wakati huo wakuu wa masinagogi walikuwa ni sehemu ambayo hawamkubali Yesu kama Masihi, hawamkubali Yesu kama mkombozi. Kwa hiyo Yairo kwenda kwa Yesu ni kama vile umemthibitisha, umetangazia kwamba huyu ndiye mkuu. Na ndiyo maana hawa wakuu wa masinagogi walikuwa wakimpinga Yesu. Lakini katikati ya wakuu wa masinagogi kutoelewana na Yesu, bado Yairo alitoka na kwenda kwa Yesu hadharani. Haijalishi watu watasemaje, lakini mimi ninachotaka kujua ni kwamba mimi nina shida. Mimi nina shida. Alimfuata Yesu hadharani. Niwatie moyo wapendwa, wakati wa changamoto, wakati wa matatizo, ndio wakati wa kumfuata Yesu. Haijalishi utafunga, watu wote watajua umekonda. Haijalishi utajinyenyekeza kila siku kwa kuhudhuria ibada. Haijalishi maisha yako yatabadilika, hadhara yote itafahamu kwamba huyu ana tatizo anayopitia. Lakini nikwambie, wakati wa changamoto usikae kimya, kimbia kwa Yesu. Yairo, Biblia inasema alipomkaribia Yesu alisujudu, alifanya ibada, alikubali uwezo wa Mungu, alikubali mamlaka ya Mungu. Kumbuka hapa hajasaidiwa, kumbuka hapa hajapewa, lakini kwanza alisujudu. Kumbuka wewe ndio ambaye umekaa pale mkuu wa sinagogi. Kimsingi watu wao wanapiga magoti chini yako. Kimsingi wewe ndio unaowasaidia watu na kuwakopesha. Kimsingi wewe ndio unayotoa ushauri kwa watu wengine. Lakini pamoja na kwamba siku zote watu wamekuwa wakimpa heshima, Yairo siku hiyo anashusha heshima yake, anamsujudia Yesu, anawaambia nyumbani nina msiba, nyumbani hakuna amani, nyumbani mtoto anaumwa. Na nikwambie Yairo ni mwanaume, na tafiti zinaonyesha utafiti wa hapa, yani umoja wa wanasaikolojia Marekani, wanaonyesha watu wenye matatizo mengi duniani ni wanaume. Ni wanaume. Ni wanaume. Na ile hali sasa ya we ndio master. Unasemaje matatizo? Tumekuwa tunaambiwa mwanaume afanye nini? Ali. Yairo katikati ya changamoto akaenda. Kumbuka ni mkuu wa sinagogi, ni mkuu, anaenda kujiliza kwa Yesu. Kumbuka Yairo ndio ameshinda akiwaombea watu watoto wao wapone, ila leo hii msiba, kilio kiko kwake. Anapomwambia Yesu, Yesu anakubali kuitikia sauti ya Yairo na kuanza safari. Nampenda Yesu kwa sababu Haijalishi tumemuhitaji. Katikati ya umati wa watu wengi, bado Yesu anampa Yairo kipaumbele. Yairo anaanza safari kwenda kwa Yesu, kwenda kwake na Yesu. Lakini wakati wa njiani, wako njiani, anatokea mama mmoja ambaye yeye ana tatizo lake binafsi, ambaye yeye ana shida yake binafsi, ana shida ya moja kwa moja. Njiani amesikia ni Yesu anapita. Biblia inasema yule mama akapita kwa siri kwenda kumfata Yesu kwa siri. Akaenda kwa siri na akasema, mimi sitamani kuongea na Yesu, natamani nikimgusa tu najua nitapona. Biblia inasema Yesu alipoguswa alisikia ameguswa. Ninachotaka kuambia ni nini? Yesu amesikia umemgusa. Hata leo Yesu amesikia umemgusa. Sasa sikiliza, Yairo amepata changamoto ya mtoto wake na amekimbia kwa Yesu. Huyu mama ana changamoto yake, amekimbia kwa Yesu. Kwa Yesu ni kimbilio kwa ajili ya wengine, kwa Yesu ni kimbilio kwa ajili yetu pia. Biblia inasema huyu mama alimkimbilia Yesu baada ya kujaribu kutibiwa na kutibiwa na kutibiwa ikashindikana, ndio akamkimbilia Yesu. Unajua kuna watu wengine Yesu amemweka ni wa mwisho. Kama huyu mama. Yaani lazima kwanza wajisaidie ili Mungu ndio baadaye awasaidie. Wamemweka Mungu kama sehemu ya mwisho. Lakini Biblia inasema Yairo immediate baada ya mtoto wake kuugua alimkimbilia Yesu. Halo? Katikati ya safari ngumu ya maisha yako, nikwambie, ili kuondoa hasara nyingi za maisha, unapopata tatizo moja kwa moja, kabla hujaenda kwingine, kimbia kwa Yesu. Nikwambie, Yairo hakupoteza kitu, lakini Biblia inasema huyu mama alipoteza vyote alivyokuwa navyo. Why? Kwa sababu alikuwa ameshajaribu na kujaribu na kujaribu. Nikwambie, kujaribu jaribu kwanza, kutumia nguvu zetu kwanza, kutumia akili zetu na fahamu zetu kwanza, kunapunguza vitu vya maisha yetu. Yaani kujitatulia mgogoro kwa bidii zako mwenyewe ndio kuna kuongezea matatizo mengine. Ni kweli Yesu amemponya, lakini ni kweli huyu mama amekuwa ni maskini. Ni kweli kuna saa nyingine utapata wokovu, lakini saa nyingine mali zitaondoka. Nini? Kwa sababu ulianzia kwenye mali, ulianzia ambapo una uwezo wako na ukaacha kwanza ambapo ni pa muhimu. Ina maana huyu mama angeangalia kama Yairo kwa kuanza kwa Yesu, bado huyu mama angebaki na fedha. Na ngoja nikuonyeshe huyu mama ambavyo alikuwa tajiri. Biblia inasema alianza kuugua kwa miaka mingapi? 12. Kila siku anatoka damu ambayo haikomi. Hivi niambie, unaumwa miaka 12, wanawake mnajua hili. Kila siku unatoka damu hazikomi miaka 12. Huyo ni mtoto ambaye ameshaanza Pathfinder. Miaka 12. Na Biblia inasema aligharamiwa fedha zake na nani? Maana angekuwa ni maskini angekufa. Halo? Hapa ndio huwa kidogo huwa ninapenda kidogo. Pesa ni nzuri. Haleluya. Pesa ni nini? Ni nzuri. Mwanamke ulioko hapa, uugue miaka 12 unatoka damu, utaweza? Halo? Kumbe kuna saa nyingine fedha inaweza ikakufikisha sehemu. Usihangaike sana. Omba tu, utupe leo riziki, Bwana na akubariki. Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa anatumia kwanza alicho nacho, Biblia inasema walimgharimu vitu vyake vyote. Kwa maana huu maskini wa huyu mama haukuletwa na pepo. Huu maskini wa huyu mama uliletwa na kujua nini cha kufanya cha kwanza wakati wa matatizo. Ninarudia tena, katikati ya njia ya safari iliyo ngumu, ushindi wako unapatikana kama Mungu atakuwa ni chaguo lako la kwanza, la mwisho na hata milele. Hivi wakati unamuomba Mungu akupatie jambo lako fulani, tatizo lako, kumbuka ugonjwa wa binti wa Yairo ni ugonjwa mkali na ni ugonjwa wa dharura na ni ugonjwa ambao unahitaji tiba ya haraka, ni jambo ambalo unahitaji uharaka. Alafu mtu anakuchelewesha. Unafanya nini ule wakati ambao ulihitaji kitu cha haraka, ulihitaji mwendo wa duma, alafu kitu kinakuja kwa mwendo wa konokono? Yaani unawahi umpeleke Yesu kwa mtoto wako. Katikati hapo mzee anatokea mwanamke mwingine. Ninakutia moyo, ule wakati ambao unaona Yesu amechelewa chelewa, nikwambie kuna mtu mwingine yuko hapo katikati. Kuna mtu hajanielewa. Mwanamke alikuwa anaumwa, ana tatizo lake mwenyewe. Yairo alikuwa na tatizo la binti yake. Shida ya mwanamke ilikuwa ni sugu ya muda mrefu, ni shida ya moja kwa moja. Wewe una shida ya mtoto na ni shida ya muda mfupi. Lakini katikati hapo, wakati ambao unaona mbona Mungu hatendi, nikwambie kuna mtu ambaye Mungu anashughulika naye kwa sababu yeye analo zito kuliko la kwako. Na ukiona una survive, ukiona bado una survive na bado Mungu hajakutendea, ujue ya kwamba shida yako ni ndogo, kuna ya mtu ambayo ni kubwa sana ambayo Yesu anashughulika nayo. Na hii inanitia moyo hata nitakapoona ya kwamba sina chombo cha usafiri, nijue ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye Mungu anatamani amsimamishe kwenye kitanda ili anyanyuke na yeye aweze kuendesha huo usafiri unaotaka. Hii inanitia moyo hata wakati ambao ninaona mbona miaka inasogea bado sijapata kibanda, ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye hata kazi hata biashara haziendi, ambao tatizo lake ni kubwa kiasi kwamba mbingu zinasema subiri kwanza, ili la huyu ni dogo. Haleluya. Natamani ujipige kifua mchana wa leo useme langu ni dogo. Yes. Unaomba mara moja tu hapo unaanza kudhira maombi, Mungu atendi, Mungu atendi, Mungu afanyi. Kizazi cha microwave. Utauziwa mpaka sukari. Sukari ya uponyaji. Kwenye nchi fulani kuna mtu anauza mchele wa baraka. Why? Watu wameishiwa na kitu kinaitwa uvumilivu. Uvumilivu. Halafu katikati hapo, wakati unasubiri, taarifa inakuja. Unajua wapenda kutoa taarifa mbaya huwa wanazitoa haraka. Halo? Watoa taarifa mbaya wanazitoa haraka, tena hata uzitafuti, zinajileta tu. Yaani siku hizi unashangaa tu uko zako unatafuta ushindi, unakutana achafua hali ya hewa, hata hujaitafuta, yaani imekuja tu. Watu wa taarifa mbaya wao wanajileta haraka. Unasikia Yairo, usimsumbue Yesu kwa maana mwanao amefanya nini?
Ameshakufa. Sasa Wayahudi kuamini mtu amekufa, na zamani hizo walikuwa wanachukua imani hiyo kwamba mtu pumzi yake imemwacha baada ya muda wa masaa 3. Kwa hiyo ina maana Biblia inavyosema, naye yule mwanamke alimwambia Yesu habari yote. Ina maana Yesu alikaa na yule mwanamke muda wa masaa 3. Halo? Yaani wewe umewahi. Kumbuka huyu mwanamke amekuja kisirisiri. Wewe umeshusha aibu yako, watu wote wamekuona, wamekuzomea na umeenda hadharani, halafu huyu mwanamke amekuja kisirisiri, halafu Yesu anatulia tu. Yaani kimsingi kosa sio la Yairo, kwa sababu Yairo amemfuata Yesu kwa wakati. Yairo hakwenda kwa Yesu kama option B, hakwenda kwa Yesu kama suluhisho la mwisho. Amewahi kwa wakati. Kuna saa nyingine uliwahi hata kuomba kabla ya majanga. Kuna saa nyingine ulianza kuomba kabla ya ndoa, ulianza kuomba kabla ya biashara, ukafunga, ukajiweka wakfu kabla ya kufanya jambo fulani, ukamwahi Mungu haraka, ukatoa sadaka ya shukrani haraka, lakini bado tatizo linakuja. Na sio linakuja, linaharibika zaidi. Hapa ndio unasema hivi, lile fundisho lililosema tutakapotoa madirisha ya milango ya mbinguni yatafunguliwa, unawaza hivi, mimi nimefanya vice versa, badala ya kutoa madirisha ya mbinguni yafunguliwe, sasa na Yesu ameweka kabisa hizi za leo. Yani unafanyeje ule wakati Mungu anakudisappoint? Halo? Nitaenda Sabato, nitaenda kwenye ibada, nitatoa fungu la 10, nitachangia michango ya kawaida, nitasaidia maskini, nitatenda haki, nitafanya uinjilisti, nitakuwa mtu mwema, mwaminifu, safi, nitafanya ibada yangu vizuri. Ni kweli unafanya hayo, halafu Mungu anakudisappoint. Umeyafanya yote hayo, lakini wewe ndio unapigwa. Si magonjwa, si uchumi, sio kila kitu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, Pastor, mimi nina shida, hebu nisaidie, nina shida. Kwa sababu mimi kabla sijaanza ibada, sijawa mwaminifu safi, mambo yangu yalikuwa yanaenda rrrr. Nimeanza kujitahidi tahidi na mimi walau nimkaribie Yesu, kila kitu ndio kinaharibika. Kuna vitu nisipoomba ndio vinatokea tu automatic, kama kuzama na kuchomoza kwa jua, automatic. Lakini saa hizi nimeanza kuomba vitu ndio sioni. Yairo atakusimulia ushindi katikati ya wakati mgumu na njia ngumu ya maisha. Nikwambie, hata ukimweka Yesu kipaumbele cha kwanza, tabu iko. Hii injili watu hawaipendi, na ndio maana hamsemi amina. Ngoja mimi niwasemee amina. Hata katikati ya kuwa mwaminifu safi, tabu ipo. Ngoja nibadilishe. Jamani, mpende Mungu. Kwake hakuna shida, ni kamtelemko. Vitu ndio vinaharibika zaidi, pamoja na kwamba ulimweka Yesu kipaumbele cha kwanza. Yesu anamwambia jambo moja, usiogope, amini tu. Amen. Usiogope, amini tu. Biblia inasema wakaenda kwa Yairo, wakakuta mtoto amekufa. Yesu akawaambia hajafa, ni mzima. Yaani akaunti yako haina kitu, salio alisomi, alafu Yesu anasema kuna mali tele humo. Hata ningekuwa ni mimi ningeona mwenda wazimu. Biblia inasema wakacheka. Alafu walivyocheka akawatoa nje wote, akabaki Yesu, Yairo, mama wa mtoto, alafu mtoto mwenyewe, alafu Petro, Yohana na Yakobo. Wangapi hao? Jamani, Wangapi hao? Wangapi hao? Haya, tulikuwa tunasoma tunaenda na saba wapi? Kichwani. Hebu tuweke saba hiyo nini? Kichwani. Sikia. Kwenye maisha kuna njia zetu tofauti tofauti. Tusije tukakalili maisha ya Gadi, sio maisha ya baraka. Na hivyo nikwambie, kila mmoja ana njia yake kama leli. Kuna njia yako ambayo Bwana anaitamani akupatie utukufu mwingi. Yairo alitamani katika uzoefu wake mtoto wake apone, lakini Yesu alitamani mtoto wake afufuke. Upi utukufu mwingi? Kufufuka. Haleluya. Saa nyingine unaweza ukawa unaomba kupona kama Yairo. Mungu anatamani ufufuke. Mungu anatamani kife kabisa, ili watu waone kimeisha kabisa, ili mbingu na falme zote waone kimeharibika kabisa, alafu hapo ndio ajitwalie utukufu mwingi. Kila mtu ana njia yake. Sikia, mama yule ambaye hata atambuliki jina lake, haandikwi jina lake, jina lake limehifadhiwa, lakini muujiza wake ulikuwa ni wa hadharani. Kila mmoja alifahamu muujiza wake, hata kama hakujua jina lake, alifahamu muujiza wake. Kuna saa Mungu anatamani maisha yetu yawe na ushuhuda wa hadharani. Haleluya. Ili kila mmoja aseme yule aliachika yule, ndo akuone kabisa, yani wewe ndio una familia bora. Haleluya. Ushuhuda wa hadharani, ushuhuda ambao kila mmoja ataufanyia Mungu utukufu. Japokuwa yeye alitamani kwenda kwa siri, lakini Yesu akampatia ushuhuda wa hadharani. Hiyo ilikuwa ni njia yake. Saa nyingine kwenye maisha utatamani vitu vifanyike kisirisiri, ila Yesu anatamani vifanyike hadharani. Huyu mama akaenda kwa siri, Biblia inasema ili asifahamike, akasema mimi nitamgusa tu, lakini muujiza wake Yesu akauumbua. Lakini Yairo akaenda hadharani ili kila mmoja ajue, kila mmoja amuone Yairo, kila mmoja afahamu Yairo. Ila Yesu akamwambia, sasa sikiliza Yairo, hapa huu muujiza wa kufufua mtu ninaufanya na anayeuona ni nyie watu saba. Japokuwa Yairo alitamani mambo yake yafahamike, mtaniona, mtaelewa. Huu mwaka mambo yangu yatakuwa vizuri, mtaelewa. Wewe sikia, kuna saa nyingine Mungu anatamani akutendee kitu alafu asiwepo mtu wa kuelewa. Na ndio maana fungu la mwisho kabisa Biblia inasema Yesu akamwambia msimwambie mtu. Maana yake ni nini? Kitu ambacho Yairo alikuwa anakifanya ni tabia za hao watu wengi, hao watu wawili. Mwanamke alikuwa na tabia ya kisirisiri, Yesu akambadilisha awe ana tabia ya hadhara. Yairo alikuwa na tabia ya hadharani hadharani, Yesu anambadilisha awe na tabia ya siri. Halo? Saa nyingine kuna kitu haujapokea kwa sababu wewe ndio unakitaka. Wewe ndio unataka utukufu wa Mungu uwe mkubwa, na yeye anatamani utukufu wake ujifiche tu, ili watu wakiona. Sasa imagine, kwani si mtoto alifufuliwa? Si ndio? Mtoto si alifufuliwa wapendwa? Sasa kama mtoto alifufuliwa na tayari watu walikuwa wameshakaa msibani, Yesu anavyosema usimwambie mtu, obviously tu atajua. Maana yake ni nini? Yesu saa nyingine anataka usijitangaze tangaze mimi nimebadilika, usijitangaze tangaze mimi nimepata cheo, usijitangaze tangaze nimepata ndoa, usijitangaze tangaze, watajua tu. Halo. Alafu kuna wengine Yesu anatamani haviendi hivyo, weka status. Mwanamke alitamani mambo yakae siri siri tu. Yesu akasema hapana, weka status. Haleluya. Weka Insta ili watu wayatazamapo matendo yenu wamuone Baba wa mbinguni. Ninakutia moyo, Waliomwendea Yesu hadharani walipata suluhisho katikati ya uzoefu mgumu wa maisha. Waliomwendea Yesu kwa siri walipata uzoefu mzuri wenye utukufu katikati ya maisha. Lakini katika yote hayo ni ushindi ulipatikana kwao. Ila kilichobadilishwa kwa hao watu ni tabia. Katikati ya uzoefu mgumu wa safari yako, Mungu na akubadilishe tabia. Mungu na akubadilishe tabia. Mungu na akubadilishe tabia. Mungu na abadilishe tabia yako. Neema ya Bwana na itutoshe. Nyoosha mkono wako pamoja na mimi tuombe. Baba wa mbinguni, tumenyoosha tena mikono yetu kusalimisha yote kwako. Iwe tumewahi au kwa kuchelewa, tuna hakika kwako kuna suluhisho la pekee. Na hivyo tunaomba kukutana na wewe tena katika uzoefu wa magumu yote ambayo tunayapitia. Tupatie uzoefu kama wa mwanamke huyu, tupatie uzoefu pia kama wa Yairo, na kila mmoja kwa kadri ya wingi wa rehema zako katikati ya maisha yako. Wako ambao tuko tena kwako mchana wa leo kwa ajili ya matatizo yetu binafsi, kwa ajili ya udhaifu wetu binafsi, tushindie sasa, e Yesu. Tushindie sasa na utukufu wako ukajitwalie uwe mwingi sana. Wako ambao tuna shida kwa watoto wetu, tuna shida kwa ajili ya waume zetu, wake zetu, tuna shida kwa ajili ya wazazi wetu, tuna shida kwa ajili ya marafiki, majirani zetu na watu mbalimbali tunaohusiana nao maisha yetu ya kila siku. Yesu wa mbinguni, tunaleta pia haja na mioyo yao kwako Yesu. Wapokee kama kwa Yairo Yesu. Huenda saa nyingine tumechelewa Bwana, lakini tunaomba leo tena rehema yako itutendee. Tutendee na utukufu wako ukawe mwingi. Badilisha tabia zetu, hatimaye jina lako takatifu liendelee kutukuzwa. Mungu wa mbinguni, naomba ufalme wako ushuke katikati yetu sasa, ili kutano hili likapate uzoefu wa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, na hatimaye waliokata tamaa tena wapate moyo na matumaini makubwa. Hatimaye waliokuwa wameugua na hawawezi wapokee uponyaji kwa jina lako Yesu. Ambao walikuwa wamefilisika na kuwa chini katika uchumi wao, wanyanyue tena na fungua njia za baraka zao. Ambao walikuwa na huzuni na mashaka dhidi ya jambo fulani, ambao hawaoni njia, tangu sasa sema nao kwa Roho wako Mtakatifu na njia zao zikafunguliwe. Wako ambao wamesetwa kwa muda mrefu na kwa muda mfupi na nguvu za shetani, Yesu wa mbinguni, wanaposikia sauti hii, roho chafu zikawaachie, ulimwengu wa giza ukashindwe, hatima zao zikafunguliwe na amani yao ikadumu hata milele. Asante kwa sababu utarejesha tena afya. Asante kwa sababu utarejesha tena uhai, na chochote ambacho kimeharibika na chochote ambacho kimekufa, kupitia funzo hili tuna hakika kuna maisha tena. Neema yako ikaendelea kututendea yote hayo sawasawa na utukufu wa jina lako. Tuonyeshe nini cha kufanya baada ya miujiza yetu. Tuonyeshe nini cha kutenda baada ya baraka zetu. Tuonyeshe nini cha kufanya baada ya kupata majibu ya maombi yetu. Lakini neno lako liendelee kutimia, nasi tukae nyumbani mwa Baba hata milele, kwa jina la Yesu, amina. Mungu na wabariki.